Mimi nafikiri yoyote ambaye anasema ligi ya Tanzania ni dhaifu anatakiwa akapimwe. Yaani akapimwe kwanza ubongo.
Akiwemo Ahmed Ally.
Mimi sijui, yani yoyote yule ambaye anasema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu akapimwa ubongo. Timu kama Tabora kukutana na timu moja ikakufunga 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 sio vizuri. Pesa tunao Tabora. Yes, kwa maana mpaka unaenda kuchukua mchezaji raia wa Cameroon, raia wa Gabon, Nigeria, Uganda, Congo, unaelewa eh? Tafsiri yake ni kwamba timu inajiweza.
Mwanamichezo popote ulipo, hii ni Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George na leo tutakuwa tuna mahojiano maalum na Christina Mwagala, afisa habari wa klabu ya Tabora United kutokea kule Tabora ambayo inashiriki NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara. Christina, mambo vipi?
Safi, habari ya mchana.
Ah, salama. Naona kama joto linakukolea sana Dar es Salaam.
Ah, joto kweli kweli. Ujue hali ya hewa ya Tabora tofauti na huku. Sasa hivi kuna joto sana, lakini Mungu ni mwema kila wakati.
Kipi ambacho kimekuleta zaidi hapa Dar es Salaam? Tunajua Februari 2 mna mchezo na Simba Sports Club, lakini unachezwa kule Tabora, ila wewe uko Dar es Salaam. Kipi ambacho kimekuleta hapa Dar es Salaam kwa kipindi hiki?
Ujue tulikuwa kwenye mapumziko eh? Kwenye mapumziko ya kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia na ile ya Kombe la CHAN. Kwa hiyo na ligi imerejea tarehe 2. Kwa hiyo bado kuna mambo ambayo nakamilisha na baada ya hapo narejea Tabora by Jumamosi.
Sawa. Hivi kusimama kwa ligi kwa muda kumeathiri vipi kikosi cha Tabora licha ya maingizo ambayo yameingia kwa kipindi hiki cha dirisha dogo?
Kwa athari hakuna, kwa sababu ilikuwa ni kwenye progress, na hata kama ligi ilikuwa imesimama, lakini nategemea nyinyi kama klabu mmepangaje, yani mnatumiaje ule muda wa mapumziko. Wakati mwingine unakuwa ni faida kwa kuangalia kitu gani ambacho labda kimepungua, kinampa kocha pamoja na benchi lake la ufundi kwenda kuweka mazingira au kutengeneza ama kuweka vizuri, ili mwisho wa siku basi kila mmoja aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa mapumziko ya siku yetu kwa sababu yalikuwa yapo kikanuni, kwa maana kwamba michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia na ile michuano ya Kombe la CHAN ambayo imesogezwa mbele mpaka mwezi wa 8, na ndio maana ligi sasa ikarejea kwa mwezi wa pili badala ya mwezi wa tatu kama ambavyo bodi ya ligi ilivyotoa taarifa yake hapo awali. Kwa hiyo kwa sisi kwa huu muda tu, kwa sababu ligi bado ilikuwa ligi haijaisha, ila ilikuwa imesimama. Kwa hiyo tulikuwa tuna kila sababu ya kuweka timu yetu kambini mapema. Hatukutaka tuseme kwamba tusubirie labda mpaka labda mwezi mzima watu ndo tuwaite, hapana, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba kwa sasa tuna ratiba ya duru ya pili ambayo ingeanza wakati wowote baada ya kukamilika kwa hii michuano. Lakini kilichokuwa ambacho tukafanya sisi sasa, tukawa tumetoa mapumziko ya muda mfupi sana kwa wachezaji, kwa maana wale sikukuu ya Christmas na pamoja na mwaka mpya. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 ya mwezi huu wa kwanza, wachezaji wote wa Tabora waliingia kambini na kwa ajili ya kujiandaa sasa vizuri na michezo yetu ya raundi ya pili.
Duru ya kwanza mmemaliza mkiwa nafasi ya 5 na pointi 25. Tunaweza tukasema kwamba Tabora United nusu ya malengo yametimia katika nusu ya msimu?
Kwa malengo tunaweza tukasema kwamba kwa duru ya kwanza kidogo bado hatukuyafikia sana, lakini kuna wastani ambao tumevuka kidogo, kwa maana tulikuwa tunatamani kuona kwamba tunakwenda kwenye duru ya kwanza Tabora tunaongoza ligi na tuwe tumepata pointi nyingi, sawa eh? Lakini kama basi sio kuongoza ligi, basi at least tuwe hata kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Lakini mwisho wa siku tumekuwa kwenye nafasi ya 5. Na ikiwepo kwa maana kwamba tukasema katika duru ya kwanza inapokwenda kumalizika at least tuwe tuna pointi 40. Kama tutakosa pointi zote basi at least pointi 40. Lakini kidogo imekuwa changamoto na tumemaliza tukiwa na pointi 25. Lakini sio mbaya kwa sababu mpira wa miguu au ligi ni kama mbio za marathon. Mtu anaweza akawa yuko mbele, wewe uko nyuma, ukachanga karata zako vizuri, ukakimbia, ukampita aliyekuwa mbele na ukampita zaidi. Sasa wewe ulikuwa unamuongoza yule ambaye yeye alikuwa anakuongoza. Kwa hiyo kwa sababu kwenye mpira lolote inawezekana kutokea, ndio maana tunasema kwamba hatuna wasiwasi na tumeweza kuelekeza nguvu zetu na juhudi zetu zaidi kuhakikisha kwamba duru ya pili tunakwenda kuanza vizuri na mwisho wa siku tunakwenda kumaliza, basi tukamalize katika nafasi nzuri. Kama sio kuchukua ubingwa basi kwenye zile nafasi nne za juu.
Malengo pia ni kuchukua ubingwa.
Bado malengo hatujayaondoa kwa sababu tunajua kabisa kwamba tuna nafasi ya kuweza kufanya hivyo.
Katika duru ya kwanza kuna vilabu vikubwa vingi ambavyo mmepata matokeo mazuri kama Young Africans mmewafunga goli 3-1, kama Azam Football Club napo mmeshinda goli 2. Kuvifunga vilabu vikubwa yamekuwa ni mafanikio makubwa sana kwenu na ilikuwa ni sehemu ya malengo.
Yeah, ni mafanikio makubwa kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza mechi. Kila kocha, wachezaji wanavyojiandaa kwenye mechi, tafsiri yake na maono yetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi kuifunga Yanga, kuifunga Simba, I mean kuifunga Yanga, kuifunga Azam ni matokeo kwetu makubwa na ni matokeo ambayo yametupa ile hamasa kubwa ya kuona kabisa kwamba kumbe hichi kitu kinawezekana, isipokuwa kinachohitajika tu ni uthubutu na utayari. Msimu uliopita Azam alitufunga mechi ya kwanza ambayo tulianza naye, lakini pia mechi ya pili tukarudiana naye pale Ali Hassan Mwinyi tukatoka naye sare. Lakini pia Yanga tulipoteza michezo yote. Alitufunga Dodoma tulipotumia uwanja wetu kama uwanja wa nyumbani Jamhuri Dodoma, lakini pia akatufunga michezo miwili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mechi ya ligi kuu, sawa, raundi ya pili, lakini pia na ule mchezo wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation wakati huo CRDB Bank Federation. Alitufunga pale ambapo yeye tulikutana naye katika ile hatua ya robo finali. Kwa hiyo timu kama Tabora kukutana na timu moja ikakufunga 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 sio vizuri. Ndio maana sisi tukasema kwamba tunajiandaa vizuri ili tuhakikishe kwamba kwenye msimu huu zile timu ambazo zilikuwa zinatufunga labda kwenye msimu uliopita, inatakiwa pia msimu huu na sisi tuzifunge ili tuwe katika level sawa. Yani sisi sio vibonde wa kwamba utatufunga nje ndani, yani kwamba msimu wa kwanza tufunga nje ndani, msimu wa pili tufunga nje ndani, hapana. Kwa hiyo moja ya mafanikio yetu ni hayo, kuwaona kabisa kwamba zile timu ambazo hususan hawa vigogo wa ligi hawa ambao tu walitufunga katika msimu uliopita, basi msimu huu na sisi tuwafunge ili na wao waonje ladha ya kufungwa na Tabora United. Na kweli tumefanikiwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunajiandaa katika duru ya pili tena tukapambane na hawa ambao wamebakia.
Sawa. Christina, kuna maingizo mapya katika kikosi cha Tabora akiwemo Fikirini Bakari, akiwemo Yasin Mustafa na wengineo. Haya maingizo mapya inatosha kuipatia Tabora United zaidi ya hicho walichokipata kwenye duru ya kwanza?
Yeah, kwa maana kwamba unaweza ukamuona mchezaji kama Fikirini Bakari kwanza ni mzoefu wa kwenye ligi, sawa eh? Yaani ukitaja jina la Fikirini Bakari sio mchezaji ambaye ni mpya, labda unamzungumzia ndo watu bado hawajamjua wanataka kumtazama. Hapana, ni mchezaji ambaye anajulikana na amefanya vizuri katika timu ambazo ameshazitumikia. Kwa hiyo anakuja Tabora United pia kuongeza nguvu na wale ambao waliokuwepo pale, kwa maana ujio wake wa Fikirini katika eneo la goalkeeping tunaamini linakwenda kuimarika zaidi, kwa maana tunakuwa tunajivunia sasa tuna Fikirini Bakari, tuna Haruni Mandanda, tuna Mgabon Jean Amonome au magolikipa watatu, sawa eh? Watanzania wawili na raia wa Gabon mmoja. Kwa hiyo tunakuwa tunajivunia kuona kabisa kwamba eneo la goalkeeping tayari liko salama. Kwa hiyo sisi Tabora ile stress za kusema kwamba labda sijui golikipa huyu atafanya hiki, huyu atafanya hivi, hapana. Kwa maana kocha yeye anaangalia sasa nitamsajili, nimtumie nani katika hii mechi. Sawa, kwa hiyo ina maana kwamba wale wanapata changamoto wenyewe kwa wenyewe ya kutafuta namba ya kumwaminisha mwalimu kwamba mimi ndio niwe golikipa namba 1 kuanza katika michezo yote, au mimi niwe golikipa namba 2, ama mimi niwe golikipa namba 3. Kwa hiyo sasa ina maana hiyo ni ya kwao wao wenyewe wachezaji ambavyo wataona katika nafasi zao. Lakini pia hata katika maeneo mengine ambayo Yasini Mustafa, Ramazan Chobwedo, lakini pia na Emmanuel Monome, na yeye pia ni wachezaji ambao wanakwenda kutengeneza mazingira ama kwenda kuongeza nguvu katika maeneo ambayo zile position ambazo wao wanacheza. Wanakwenda kuongeza nguvu na wale wachezaji ambao wamewakuta ambao wanatumikia zile nafasi. Kwa hiyo tunaamini kwa maingizo haya mapya, lakini pia tukaingiza wachezaji wengine wa kigeni ambaye ni Cedric Zemba, Mkameruni huyu, ambapo anaungana na huyu golikipa Jean Amonome raia wa Gabon. Kwa hiyo sasa unaweza kuona maingizo haya ya dirisha dogo tayari yanakwenda kuongeza hamasa, na ile pia inamweka kila mtu kuwa attention, kwa maana kwamba kila mtu ana namba, sawa eh? Kwa sasa mimi nataka namba yangu nisipoteze, Nataka namba yangu nisifanye hivi. Kwa sasa ile inaleta changamoto ya wachezaji wenyewe kwa wenyewe kuipambania timu ya Tabora United iweze kufanya vizuri, na kwa klabu pia inakuwa ni faida.
Sawa. Christina, jeuri hii mnaitoa wapi Tabora United kufanya sajili kubwa kubwa, wachezaji kutokea nchi tofauti tofauti? Hii jeuri inatoka wapi? Tunajua ni gharama kubwa kuwachukua wachezaji kutoka nje waje walipiwe vibali na vitu vingine. Hii jeuri mnaitoa wapi?
Pesa tunao Tabora. Yes, kwa maana mpaka unaenda kuchukua mchezaji raia wa Cameroon, raia wa Gabon, Nigeria, Uganda, Congo, unaelewa eh? Tafsiri yake ni kwamba timu inajiweza. Timu inajiweza kwa maana kuwa kwamba wachezaji wote ambao tumewasajili wanahitaji fedha, wanahitaji gharama. Hapo hujalipia vibali, hujalipia leseni, sijui hujafanya nini, unaelewa? Kwa hiyo na hatuwezi kushindwa kufanya hivi vitu kwa sababu ni wachezaji ambao tunawahitaji waweze kufanya hizo kazi ili waweze kucheza, watupe matokeo mazuri, na ni kitu ambacho kabisa kwa 100% kinawezekana. Kwa hiyo chochote hapa duniani kinawezekanika kufanyika. Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua, as long as kwamba sisi ni binadamu na tunapambana, kila mmoja na maono yake na malengo yake. Kwa hiyo sisi Tabora hatuwezi kushindwa, hata kama tulikuwa tunataka kutumsajili Pestau tungemsajili, tunataka kumsajili golikipa wa Mamelodi yule tungemsajili, tungetaka kumsajili sijui nani Sadio Mane tungemsajili.
Hiyo Christina,
tukimsajili sijui Messi tunamsajili, sisi tunataka tumsajili Tabora United hii.
Tabora United.
Yaani mchezaji ambaye sisi tutasema kwamba huyu tunamtaka Pestau aje acheze Tabora, tunaenda. Tunamtaka sijui William Rone aje acheze hapa, tunaweza. Sisi tunamtaka Messi, tunamtaka yani any kind of players ambaye tunajua kwamba kwetu sisi tukimchukua atatupa matokeo mazuri. Tabora huo uwezo tunao na tuna nafasi kubwa ya kufanya hilo jambo.
Hiyo jeuri, nani ambaye yuko nyuma ya hiyo jeuri ya Tabora United?
Wewe unaionaje Tabora United?
Timu nzuri.
Yes, kwa hiyo kama timu nzuri tafsiri yake ni kwamba kuna watu wazuri ambao wapo nyuma ya hii timu na sisi ambao tunafanya kazi.
Kushika nafasi ya 5 na pointi 25 katika duru ya kwanza. Haya mafanikio yameletwa na hiyo nguvu ya hao watu walioko nyuma.
Kwanza sio nani, kama ambavyo nimezungumza awali, haikuwa malengo sisi tumalize nafasi ya 5 duru ya kwanza. Kwambia tulikuwa tunataka tuongoze ligi, tumekwama nafasi ya pili au mpaka ya tatu. Lakini kuwa kwenye nafasi ya 5 tunasema kwamba ni sehemu ya mpira. Ndio maana nakwambia mpira wa miguu ni kama mbio za marathon. Yaani wewe unapanga. Yaani hapa leo tunasema tunataka tukimbie, mimi na yeye tukijipanga hapa, tunataka tukimbie, ukashangaa mimi nikaenda mbele, wewe ukawa nyuma, lakini ikatokea wewe ukaja ukanipita.
Na lazima nikupite.
Ushanielewa eh? Ukanipita na ukanipita tena. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kawaida sana hata kwenye mpira wa miguu.
Ndio.
Yes.
Sawa. Kuna hoja ya ligi ni dhaifu. Baadhi ya watu wameshaisema, akiwepo Ahmed Ally alishawahi kunukuliwa akiongea hivyo kwamba ligi ni dhaifu. Lakini pia kocha Sead Ramovic kipindi cha hivi karibuni naye ametoa kauli hiyo ya ligi ni dhaifu. Kwako hoja hii unaipa uzito gani?
Mimi nafikiri yoyote ambaye anasema ligi ya Tanzania ni dhaifu anatakiwa akapimwe. Yaani akapimwe kwanza ubongo.
Akiwemo Ahmed Ally.
Mimi sijui, yani yoyote yule ambaye anasema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu akapimwa ubongo.
Sead Ramovic.
Sisi tunaona fahari sana. Tunaona fahari kuwa na ligi ambayo imekuwa na ushindani mkubwa. Jana taarifa imetoka kwamba Tanzania tumeshika ligi yetu, ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara imeshika nafasi ya 4. Ina maana ipo kwenye ile top 5. Sasa leo hii wewe unapata wapi nguvu ya kusema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu? Ligi ya Tanzania haiwezi kuwa dhaifu, labda wewe unayezungumza hiyo kauli ndio unaweza ukawa dhaifu, lakini sio ligi ya Tanzania, kwa sababu ni ligi ambayo kwanza ligi yetu ni pendwa sana, na ndio maana hata wachezaji kutoka mataifa mbalimbali wanatamani kuja kucheza Tanzania. Sawa eh? Makocha kutoka mataifa mbalimbali wanatamani kuja kufundisha Tanzania. Ni kwa nini? Kwa sababu ligi yetu kwanza sisi ina mvuto. Sawa eh? Watu wa Tanzania wanapenda sana mpira. Umeelewa eh? Yaani leo hii akicheza nani akicheza nani, ukienda uwanjani mashabiki wamejaa. Umeshanielewa? Na ndio maana hata wawekezaji wengi kila mmoja anatamani kuja kuwekeza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Sasa wewe unapotuambia sisi ligi ni dhaifu, ni lazima tukwambie kwamba wewe ndio ni dhaifu, halafu ndio sentensi zako nyingine unatakiwa ukazipime na kuzichuja ili uone kabisa unachozungumza huko sawa au la. Lakini mimi naipongeza sana Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuifanya timu ligi yetu sisi iimbwe.
Sawa, yani ligi inaimbwa, inazungumzwa, kila mtu anaizungumza ligi kuu ya NBC soka Tanzania, kila mtu anazungumza shirikisho la soka Tanzania. Kwa hiyo kwa tamthilia hiyo au kwa namna hiyo au kwa maono hayo na kwa hali hiyo, tayari tunapaswa kutembea kifua mbele na kujivunia ligi yetu, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa heri na uzima viongozi wetu ambao ni walezi wetu wa soka, waweze kuzidi kuwa na maono makubwa zaidi ya kututoa hapa tulipo na kutupandisha mbele zaidi. Natamani siku moja Tanzania ama ligi yetu ya Tanzania iwe inashika namba 1 badala ya namba 4.